Naitwa Zipporah Wambui Kimani. Mercy tulilala naye vizuri, tukaamka vizuri on date 18, ikiwa Sunday 18th of January. Kajitayarisha vizuri tu venye mtu hujitayarisha anaenda church, na tukaenda pamoja. Vile tulifika huko kwa church, akaniambia, "Mama, mimi after service nitaenda bash ya rafiki yangu." Nikamwambia, "Wapi?" Akaniambia, "Utawala." Nikamwambia, "Mercy, haufai kuwa unaenda kila bash. Saa zingine kuwa unapumzika, unaacha kwenda." Akaniambia, "Mama, acha niende kwa sababu si ninaendanga nakuja." Nikamwambia, "Ni sawa basi, uende tu, enda." Akaenda. Na vile Mercy hata akienda birthday alalangi, anaendanga ikiisha anakuja. Sasa hiyo asubuhi tulikuwa tunamngojea. Hata venye niliamuka niambia baba yake, "Kwani leo Mercy hakukuja?" Juu akikuja yeye huita baba yake. Huwa anapigia baba yake simu, anamuita, "Daddy, nifungulie." Nikauliza baba yake, "Kwani Mercy hakukuja?" Kaniambia hata ameshindwa ni kwa nini, juu hajampigia simu. Haya, nikamwambia labda kwenye alienda ni mbali, labda amelala. Wacha tungoje. Ikafika saa 2 tukapiga simu ya Mercy ikawa mteja. Saa 3 ikawa mteja. Tukaendelea tukipiga. Juu si kawaida yake kuzima simu. Hajawahi enda pahali akazima simu hata siku moja. Mercy hata simu yake ingezima hivi, alikuwa anachukua ya rafiki mwenye wako na yeye na anapiga anatuelezea. Sasa simu ilizimwa the whole day on hiyo Monday. On Tuesday still ikawa mteja. Nikapigia dada zake simu hawa hivi, nikauliza kama wameshaona Mercy. Wanaweza kuwa wameona Mercy. Akasema hapana. Sasa hiyo Tuesday tukawa alert, ni kama kila mtu anatafuta Mercy juu simu yake iko off. Wednesday tukatafuta marafiki zake. Hawa marafiki zake, kila mtu mwenye anajua rafiki yake, na pia marafiki zake nao wakaanza kutafutana wakiuliza Mercy. Hakuna mtu alikuwa na habari kumhusu. On Thursday baba yake akaenda pale police akaripoti, Ruai Police Station, akaripoti huko mtoto yake amepotea. Akarudishwa Kamulu, akaambiwa aende aripoti Kamulu kwa sababu huku kwetu ni Kamulu. Akaripoti huko na wakasema watatuma signal kila polisi. Kutoka hapo tulichukua jukumu ya kuanza kutafuta Mercy kwa sababu simu yake iliendelea kuwa off hiyo wiki yote hadi ikafika Sunday kama bado hatuna ripoti. Tulikuwa tunaamka kila asubuhi, tunashika njia bila kujua tunaenda wapi, tunashika barabara tunaenda Pipeline. Huko kwote tunamtafuta, tunaulizia, tunaenda police station, tunauliza hata watu wa pikipiki kama washaona msichana anakaa, tunawaelezea, tuna describe venye anakaa. Na unfortunately mmoja akasema kuna msichana mgeni aliona, akatuelezea venye alikuwa amevaa, na tukawa na hope, tukafikiria ni yeye. Tulitembea mpaka pahali machokora wanalala. Walienda Kenyatta Hospital, wakaenda Mama Lucy, wakaenda hospitali ingine iko na huko juu na huko side za Pipeline na huko sijui inaitwa aje. After one week, 1 8 days, siku ya 9 asubuhi ndio sister yake alipigia babake simu asubuhi, akamwambia wamepata Mercy na ako hospitali Thika level 5 na ako ICU. Sasa labda tuelezee kutoka hapo vile walimpata, kwa sababu sasa hao ndio walitembea usiku yote, lakini kuna mtu ambaye alimuapproach akamuongelesha, akamwambia ameona ametuma missing person. Sasa akampigia simu akamuuliza kama ni yeye, akamwambia ni yeye. Akamwambia anaitwa Shiko, ako na missing sister amepotea, kama anaweza mpatia hiyo picha aone. Sasa Shiko juu yuko hapa, labda tuelezee hapo pengine. Kawaida ya Mercy alikuwa hataji majina za marafiki, anasema ni best. Nikamuuliza best mgani huyo, akaniambia walijuana na yeye akimuuzia manguo. Kuna sister yake huyu anaitwa Shiro, alikuwa anauzanga manguo. Sasa vile Mercy alikuwa kamemaliza form 4 kama 2 years, alipewa hiyo kazi na sister yake akaenda kazi nyingine. Pale Ruai Quickmart, hapo ndipo penye alikuwa amewekewa hiyo kazi na walijuania na huyo msichana hapo. So msichana angehitaji nguo, alikuwa anakuja kwa Mercy, ananunua, anaenda. Na juu Mercy anapenda Kuwa na marafiki. Hata hakuwa ametuambia. Sasa tumejua wakati huu wenye amepata shida, ati alikuwa rafiki wake anamuuzianga manguo. Tukajua na rafiki yake mwingine, sasa walikuwa close sana. Hatukuwa tunajua huyo msichana, hata hakuna mtu alikuwa anamjua. Lakini nilisikia kuna ati huyo msichana alimuinsist sana sana, akamwambia Mercy wewe kuja. Mercy akamwambia sasa mimi nimetoka church na ile nguo nimevaa pink na jacket ya black na white, na hii kodi yenyu naona haiwezi pelekana. Akamwambia we kuja, nitakubebea nguo. So Mercy akaenda. Vile alienda, hiyo sasa ikawa ndio mwisho ya Mercy kuwa hapa. Kwa sababu after kwenda huko tulimpata hospitali Thika level 5 akiwa ICU, na amekaa ICU for 3 months. Alikuwa amegongwa kichwa, mikono mbili ilikuwa imefunjika na mguu mmoja ilikuwa iwekwe chuma, lakini hakuwekwa kwa sababu ya vile alikuwa hapumui peke yake. Alikuwa anapumua na oxygen na angetibiwa juu daktari alisema lazima aweze kupumua peke yake ndio awekwe hiyo chuma. So Mercy amekaa hapo tu, amekaa hospitali for 3 months, 1 week. Tunaona wakati mwingine ako sawa, amekaa kupona, saa zingine amezidiwa, madawa amekunywa zote, tulikuwa tunanunua zote. Na upande wenye alikuwa amegongwa wa kichwa, jicho moja hiyo haikuwa imefunguka. Daktari akatuambia ni kwa sababu ya ile injury ya kichwa, ndio maana hiyo jicho ya right iko inafunguka. Jicho ya right na mguu ya right ilikuwa imevunjika. So angeweza kufanya na angeweza kutibia hiyo mguu kwa sababu angeweza kupumua peke yake. Vile niliangalia mimi kwangu niliona kama ni kurushwa, alirushwa. Juu alikuwa ameanguka, ile side alikuwa ameanguka nayo ndio alikuwa amefunjika nayo mkono, mguu. Alafu mikono yote mbili ikawa kama alijisupport, ikafunjikia hapa pahali pa kuwekea saa. Na hii mwingine moja ikawa na injury hapa hivi. So niliona ni kama alirushwa, yenye siwezi sema alirushwa kutoka wapi. Kulingana na injury inaonekana alitoka pahali juu akaanguka juu. Daktari alikuwa anatuambia juu sasa tulipata kama ameshashonwa kichwa. Daktari alituambia alikuwa na deep cut yenye ilikuwa mpaka imefikia mfupa ya kichwa, juu alikuwa ameshonwa kutoka hivyo mpaka inafika kwa jicho hapa hivi. Kwa hivyo sioni kama ni pikipiki, naona kama ni pahali tu juu kiasi, kulingana na impact hiyo, juu mpaka kwa tumbo alikuwa amekatika. Daktari alituambia kuna pahali alikuwa amekatika hapa, sijui paliitwa nini, alikuwa pamekatika. Mimi naomba serikali watusaidie na kuchunguza, kwa sababu mtoto wetu anatuuma sana. Huyu mtoto amelazwa miezi 3, hakutoka kama ameongea, hatu kutoka kama tumeongelesha, Mercy ametuongelesha ama sisi tumemuongelesha, hatukujua amekufa nini. Amekufa tu hivyo bure bila kujua ni nini. Alikuwa anapewa na mpira, alikuwa hapumui peke yake. Na baadaye msichana anaanza kutuandikia message. Yule msichana mwenye alikuwa amemuita alianza kuandikia dada yake message akimwambia angependa kwenda hiyo mazishi. Mara anasema ati hata mama yake alikufa, na anaweka emoji zile za machozi. Nikaona ni kama anatuchekelea. Anasema ati angependa kwenda hiyo mazishi, tumruhusu tu aende mazishi ya Mercy, na sisi kama wazazi angependa tupatane na yeye tumsamehe. Lakini hakutokea hata siku moja kama amekuja kuangalia Mercy hospitali ama kutufesi sisi kama wazazi. Kwa hivyo tuko na uchungu sana kwa sababu ya huyo msichana. Tungeomba tu serikali itusaidie iwezavyo, tujue kiini cha mtoto wetu. Kiini cha mtoto wetu akufe ilikuwa nini, ama mwenye alimrusha ni nani? Hivyo. Kwa sababu pale tunnel CCTV yenye ilionyesha akitoka, hata hawakuonyesha akiingia. Msichana mwenyewe alihojiwa akasema yeye alikuwa ametoka wa kwanza. Alikuwa ametoka wa kwanza akiwa kwa klabu juu alikuwa amelewa, alipelekwa na marafiki zake.
Lakini CCTV ilipofunguliwa ilionyesha tu wasichana wakiwa kwa meza moja, wakatoka wakachukuliwa na Uber. Mercy wangu akabaki pale. Vile alibaki hapo peke yake, akatokea hapo kwa barabara tu iko hapo karibu, akaita mtu wa pikipiki. Mtu wa pikipiki wakaongea na yeye sana, ni kama hawakuelewana. Akabeba mtu mwingine akaenda. Mercy akabaki anatembea na miguu. Msichana mwenyewe hatukumuona.
Kwa majina naitwa Shiko Kimani. Mimi ni sister ya Mercy. I'm the second born of this family. So since my sister went missing, tulishughulika sana kumtafuta. Na sasa vile tulikuwa tumeshughulika sana kumtafuta, I decided to join Imara Daima and Pipeline Residents group huko Facebook, and I posted there about my missing sister. And after one day, nikaona mtu anani request kunitumia message on my messenger. Ilikuwa jioni around 7. So nikaenda ku accept. Hata before I reply, nikaona namba mgeni inanipigia. Nikapick. Kaniambia, sasa hapo ulikuwa umepost msichana amepotea? Nikamwambia eh. Ati mlimpata? Nikamwambia bado hatujampata. Akaniambia yeye ni pastor na anafanyanga kazi hapo karibu na Ramtoms. Akaniambia kuna Monday ya date 19th alikuwa anatoka job na wakapata watu like ni kama kuna kitu yenye wanaangalia hapo, watu walikuwa wengi. Na akakuwa curious, akaenda kuchungulia. Akapata ni msichana amerushwa, like ni kama kutupwa hapo. Na alikuwa tu msafi na kabag kake hapo. So yeye vile aliona hivyo, walikuwa na rafiki yake wakapiga picha. So akaniuliza eti kama ni vizuri anitumie picha I confirm kama ni sister yetu. Na sababu tulikuwa tushaenda huko tunnel tukaona CCTV camera vile alikuwa amedress, na mum pia alikuwa anatuambia vile amedress. So picha nilitumiwa ilikuwa yeye ametupwa hapo mahali chini amelala. So vile niliconfirm ni yeye, akaongea na my other friends juu sikuweza kuongea naye tena kwa simu. Ndio akaambia my friends tunaweza enda huko Ramtoms tupate hao masoja watuelezee vile kulienda. Tukaenda hapo, tulikuwa nafika hapo Ramtoms around 9. Tukapata hao masoja, wakatuambia huyo msichana alichukuliwa na police, na officers wa Mombasa Road Police Station. Tukaenda huko. Kwenda huko wakatuambia, hey, huyo msichana hata tulikuwa tunafikiria mlishampata. Tukamwambia hapana, tumekuwa tukimtafuta. Hiyo ilikuwa on the 9th day. Ilikuwa 1 week and 2 days because it was on a Tuesday. Sasa ndio tupate like sasa clear information mahali yako. So tukaenda huko wakatuambia msichana wenyu alibebwa na ambulance akapelekwa hosi. Wakatupatia namba ya mtu wa ambulance, tukampigia, akatuambia mahali yako. Tukaenda mpaka huko Ruben Dispensary. Tukapata huyo driver, akatuambia msichana wenyu ni mzima, nilimpeleka hosi Thika level 5. Sisi tukaenda ICU. Brother yangu na sister yangu ndio waliingia huko. So unaona walikuwa wanaonyeshwa mtu one by one, one by one. Wakafika mahali sister yangu alikuwa na wakamuidentify. Wao wakaingia. Sister yangu kwenda kutoka nikasikia mtu amescream. Nikashindwa, he, kwani kumeenda aje huko? Tulikuwa wengi, tulikuwa na our friends. Nikasema acha nipeane chance, hawa wengine kwanza waingie ingie. Turn yangu itafika tu. Nikaenda nikamuona, hata haungemuidentify cause alikuwa amefura. Hii side yote ya right, from hapa kuteremka mpaka hapa kwa macho. Alikuwa ameshonwa, unaona tu uzi. Amefura, alafu ako na oxygen kwa mdomo. But vile niliona ana breathe, nikaambia God thanks. Sababu ile picha nilikuwa nimetumiwa, alafu for duration tulikuwa tumemtafuta na hajapigia mtu simu, hata sikudhani kama ako. So kitu yenye tu ungeambia tu Mungu hiyo time, asifanye achoke. Ampe strength ya keep on fighting for her life. So after hapo, sisi tukarudi nyumbani. Sasa ndio the following day, tukapigia kina mom simu.
Tukawaambia tulipata Mercy na ako hosi. Sasa ndio tukaenda nao kwa hosi na wakapata mtoto wao. So hiyo time ndio walitulia juu walikuwa restless, hawakuwa wana rest. Mtu anaamka hapa asubuhi ameenda kuzunguka mahali hata hajui kama atapatana na mtoto ama atapatana na yeye. So at least vile walimpata hapo walitulia. Sasa tukaanza sasa kushughulika na her treatment. 'Cause police walikuwa wanatuambia tungoje aanze kujiongelelea, atuambie what really happened to her. Basi unaona vitu zilifanyika vile zilifanyika. Sasa tumebaki kwa giza. Yeye ndiye alikuwa mtoto hapa, last born wetu. Sasa she is gone. Hatujui nini ilifanyika, tuko tu kwa giza, hatujui. Na rafiki wenye kumuinvite huyo msichana hata hajai reach out kwa kina mom. Like hata awaambie mama Mercy, mimi niliinvite Mercy na kukaenda hivi na hivi, ama hata ajilete. But mtu akikeep distance, what does that mean? Si ati I'm judging her, but mimi hakuna vile nitasikia rafiki yangu nimemuinvite mahali na kitu imemfanyikia na I won't even follow up. Yeye she has never shown up, hajai kutokea hapa. Hajatoka kama amekuja hosi kuona my sister. Kwani alikuwa rafiki wa aina gani? Simu inaonyeshananga kuna call alimake at 3:32 am. That is outgoing call. So wao ndio wako na hizo details. Yes. Sasa simu ilikuwa inaonyeshana imezimia Imara Daima. Na tukaambiwa sasa kama inaonyeshana Imara Daima, from Cabanas to Imara Daima booster ni moja. So inaweza onyesha huko. Yes. Ningependa sana sana kujua what really happened to her, sababu hakuwa anakosea mtu. Yeye kama ni hizo bash, hiyo age, of course pia si tulipitia hiyo hiyo, unaenda bash na unarudi home na hakuna kitu kama really happen. Kwani nani huyo alikuwa amemngojea hivyo amfanyie vitu kama hizo? Ama what really happened? Kwa sababu huyu hakosei mtu, akifanya vitu zake anarudi hapa nyumbani. Kwa CCTV mimi ndo nilienda mpaka hapo the tunnel. Na sasa kitu nilikuwa na focus nayo sana ni kuona alitoka na nani. Na vile nilienda niliona yeye kuna wasichana walikuwa mbele yake, wakatoka wakaenda kwa cab. Yeye alikuwa anatembea peke yake and she was scrolling her phone. Alikuwa kwa simu sana sana. But vile wasichana walienda wakaingia cab, yeye alienda akapata mtu wa motorbike amesimama hapo. Wakaanza kuongea na mtu wa motorbike and they talked like 30 minutes hivyo. Hakuwa amelewa, alikuwa tu anatembea normal na alikuwa sana kwa simu, but waliongea na huyo mtu wa motorbike sana. So I think maybe kunegotiate or something, sijui. But vile mtu wa motorbike alipata customer, akabeba huyo customer, sistangu akaendelea saa kutembea na barabara, na hapo ndio ilipotelelea. It's like kama ni kugongwa, it's either mtu alipita na yeye na kama gari, alafu akambeba kuenda kumtupa hapo, ama mtu alikuwa amembeba akamrusha, sababu hizo mikono vile zimevunjika ni kama sasa vile unaweza enda kujisupport. Weight nini ikuwe mob, mikono zako zivunjikie huku, sababu imevunjikia huku, hii nayo hapa imedislocate, hapa nayo amekatwa sana, na sasa hip joint.
My name is Monica Kimani, sister to late Mercy Wanjiru. Mercy was our last born, and Mercy, she was my friend. Like, Mercy mi ndo tumekaa na yeye sana sana, amenilelea mtoto. And from the day tulipigiwa simu na mom tukaambiwa ati Mercy hajaonekana home. Tulianza kumtafuta and tukaanza hadi kumpost social media, and sister yangu akapata information from a stranger. Tukaenda tukampata hospitali, and from there tumekuwa tukimshughulikia apone. Nimekuwa nikimpikia juu tulikuwa tunampikia chakula, tuna blend, tunampelekea hospitali, anapewa kwa pipe. And Mercy venye tulimpata, Alikuwa na respond vizuri juu ungemuongelesha then unamuuliza if Mercy unanisikia, blink your eye, and she could blink. Unamwambia Mercy unanisikia, anafanya hivi. So after one week hivi Mercy alichange. Hata zile mikono zenye sometimes alikuwa anainua juu mkono, mguu mmoja anainua juu yenye iko imevunjika, akaacha. And so ningeenda nauliza daktari, mbona Mercy amechange hivi? Last week alikuwa anatusikia, this week tena ni kama hatusikii. Tukipata amefungua macho moja itakaa tu like imeangalia mahali pamoja, and last week alikuwa anatuangalia hivi. Wakatuambia maybe inaweza kuwa ni ile medication alikuwa anapewa. So mimi nakuanga na swali mingi sana, what happened to my sister? Juu Mercy hakuwa violent, hakuwa aggressive. Mi ni sister yake, tulikuwa tunakosana na hakuna siku atai kutukana. Hata marafiki wake wengi wanasema, hey, Mercy hakuwa anatukana mtu, yeye alikuwa anakasirika tu anaenda. So mi ningetaka na seek justice for my sister, tujue nini ilimhappenia, cause now we can't tell like kama ni accident, kama ni kutupwa, hatuwezi sema. But sisi kama familia tuko na uchungu, uchungu kubwa sana juu ya mtoto alienda kama hatujui. We are seeking justice for Mercy. Juu Mercy alikuwa, she was so friendly to people. Mercy ni ngumu sana angekosana na mtu, ni ngumu sana. Mercy kama hapa home, sa kama sahii tunashindwa, yeye ndo tulikuwa tumeacha anaangalia wazazi. So kama sahii mama anakaa hivi anasema, hey, sasa hii nyumba yangu nitakuwa nakaa na nani? Mercy ndo tulikuwa tunakuja huku home, unafika pale kwa gate, ukishakuja unaitana Mercy, anatoka like kama amefurahia na kuuliza, huku niambie unakuja. Holidays kama hiyo holiday imepita, tulikuwa tunakuja, tunaleta watoto huku wanakaa na yeye. So kama si hata tujui tutakuwa tunaleta watoto huku home, maybe sasa time mama ako, but mama unaona ni mtu wa business, ashindi home. So right now tuko na pain, pain, a lot of pain. Juu tunajiuliza sana nini ilihappen mtoto wetu.
Naitwa Monica ama Mama Alex. Mimi ni jirani ya hii familia, kwangu ni hapa nyuma. Najua Mercy kwa sababu amekuwa na watoto wangu. Ni mtoto amelelewa nikiwa hapa, nimemjua akisoma, na ikafika mahali nikaona kwa post ati ya kwamba amepotea, na wazazi wakawa na hali ngumu ya kumtafuta. Unfortunately, nikasikia tena amepatikana, ako Thika na ako ICU, ambacho kitu ambayo imehuzunisha hata majirani wengi. Sisi kama marafiki tumehuzunika sana kwa sababu sio kitu yenye ungependelea hata ihappenie mtoto wako. Kwa hivyo tuna feel uchungu wa hii jamii na wazazi kuwa na safari mrefu ya kwenda pale, kuenda asubuhi kurudi, sometimes hata mama yake kulala pale, tukiwa na hope. Sisi kazi yetu kubwa ilikuwa ya kuombea Mercy, tukiamini ya kwamba Mungu anaweza muinua tena, lakini unfortunately tena tukasikia ameaga, na Mungu ailaze roho yake mahali pema. Na mimi ile kitu ninaweza sema, kuna mambo yenye ina happeningi, una shida utaanzia wapi kama mzazi. Na mimi naomba tu sometimes haki ya watoto, tunalea watoto na tungetamani tu hatima za watoto zitimie, tungetamani tu tuone hatima kesho ya watoto wetu ikiendelea. Na kwa sababu sasa hii imekatishwa, hatuwezi jua ni aje, lakini tunaomba serikali tu itende haki, uchunguzi ifanywe, njia yoyote ifanyike ya kwamba, na tunaamini itatendeka kwa sababu kesho ya mtoto ni ya maana sana. Huwezi mulea mtoto ukijua ati kesho ataenda. Unatamani uone wajukuu, vitukuu, lakini all of a sudden labda tu huwezi jua venye ilienda, mtoto ameenda. Ni uchungu sana. Na tunaamini ya kwamba justice itendeke na Mungu awatetee na Mungu atetee huyu msichana, na ninaamini Mungu itatendeka.